Bwana, kama tunavyotambua juzi ndugu yetu Mbosso Khan ametuacha na EP. Tulikuwa pale tumeshuhudia uzinduzi wa EP yake, inafanya poa kwenye digital platform zote. Tunavyozungumza sasa hivi na trend worldwide, numbers don't lie, right? Numbers kwa Kinyamwezi na kapoa. Sasa ukienda kwenye EP ya Mbosso inaitwa Khan EP, mule ndani utakuta mawe kadhaa. Amemshirikisha Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Taniua, amemshirikisha Costa Titch, ngoma inaitwa Shetani, yuko na Ruby mule ndani, ngoma inaitwa Sorry. Yeah, magoma fulani makali sana ya Kinyamwezi yako mule ndani. Nenda kachukue, nenda ka download hayo magoma yako yamekaa Kinyamwezi. Sasa speaking of hiyo EP ya ndugu yetu Mbosso Khan, bwana, mjini YouTube ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz imefutwa, yani imeshushwa kule YouTube, haiko. Kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao au mfuatiliaji mzuri wa muziki wa Mbosso Khan, basi utakuwa umeligundua hilo. Ukiingia pale kwenye YouTube ya Mbosso Khan, ukisearch Utaniua au Yataniua, I mean ngoma inaitwa Yataniua featuring Diamond Platnumz, huikuti, lakini ngoma nyingine ambazo zinatoka kwenye EP unaikuta. Sasa watu wanahisi ngoma hii imeshushwa kwa sababu kwenye verse ya Diamond Platnumz mule ndani kuna verse ya kwanza kabisa Diamond anavyoimba mule ndani inafanana na maneno ambayo alikuwa anaimba Asake kwenye ngoma ya Salamu Alaikum. Yeah, maneno yanafanana kabisa. Ukiplay ukisikiliza vizuri utaona huo mfanano. Lakini kwenye verse hiyo hiyo Diamond Platnumz kuna ngoma nyingine mule ndani ile anasema hata wewe. Yeah, right? Hata wewe ile ni ngoma ambayo jamaa wa South Africa anaitwa Young Stunna mule ndani naye ameimba the same kama Diamond alivyokuwa anaimba kwenye hiyo nyimbo ambayo yuko na Mbosso Khan. Sasa wananchi, wananzengo wa Tanzania wanahisi imeshushwa kwa sababu ya kufanana kwa verse ya Diamond na hizo nyimbo mbili hapo kati ya Asake kutoka kule Nigeria na Young Stunna kutoka South Africa. Yote ni mapiano. Ukisikiliza vizuri utagundua kuna uhalisia fulani, kuna ufanano fulani wa hayo maneno yanayozungumzwa na wananchi na wananzengo na wana wa Tanzania. Lakini Diamond Platnumz mwenyewe na Mbosso bado hawajazungumza chochote. So endelea kustay tuned kwenye Kaje TV, lakini twenzetu pale mjini YouTube, andika Kaje TV alafu uwe wa kwanza kupata info time hizo za Kinyamwezi. I go by the name El Nino.